Buda buda ni aje? Tufanye nini gari?
Ah, hii service haiwezi fanyika leo. Angalia hii line yote bwana.
So, sasa mzai hakuna laini, utafanya tu saa hii.
Ah, yeah. Wewe unajua kwenye naenda?
Speed speed tu.
Ngoja kwanza, unajua kwenye naenda?
Unaenda wapi mzai?
Trans Africa. Napanda naenda Namibia, napanda Botswana, nateremka hivi. The whole of Africa.
Na kama unaenda hiyo safari yote mzai, si ufanye hata service ya oil.
Uone hata gari sikuweza kupata time ya kwa sina time.
Eh?
Time ndio sina my friend. Hata sijui nangoja nini hapa.
Hatuta wewe mzai, ngoja kiasi.
Time hata ndio sina.
Ngoja ngoja kiasi.
Ah, no, acha niende.
Ngoja tu. Si ulikuwa umekaa mgaro?
Acha niende. Wacha nayo.
Eh?
Wacha naende. Si gari ni yangu ninajua.
Eh? Na utaenda hiyo safari yote hivyo?
Iko si imejileta yenyewe na si imejileta yenyewe.
Ni sawa.
Wacha niende.
Na utaishia hivyo?
Haina issue, acha nayo.
Eh?
Wacha niende.
Eh.
Ah, not again. Mafuta imeisha tena. Sasa what shall I do? Ai, ai. Acha nikimbilie tu saa hii saa hii. Oh, finally. Ai, kuchoka nayo. Lakini hiyo mafuta at least itanisukuma sukuma. Wewe mshipi nini? Wacha madharau bwana. Unaona venye niko na safari ndefu ya kwenda. Mafuta inikatikie wewe na ukwame. Wachanga za madharau wewe. Ah. Angalia sasa. Nini bana wewe? Have a long way to go. Wa. Safari bwana. Sijui itakuwaje. Hii safari ni refu lakini najua tu nitafika. Lakini hapana, hii mambo. Ah, not again. Angalia tena jam. Ai, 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 ai. Ni usiku. Mungu wangu, sasa nitafanya nini? Hey. Sasa hii nini baya tena na hii gari? Imenizimia sasa, hapa ni wapi imenizimia? Labda nimemaliza oil.
Acha nikaangalie nini mbaya. Acha nifungue nione kama ni oil imemaliza ama nini inaendelea. Yeah. Hello maka, nahitaji divine intervention urgently. Oh. Ribabo kanta ribabo. Shake, shake. We. Kanami ni usiku sana, usinipite gizani Bwana Mwokozi, unapozunguka kwingine, usinipite Bwana.
Mtazamaji, maisha tunayoishi ni safari. Ni vema kuelewa kwamba ndiposa tuweze kukamilisha safari ya jambo lolote tufanyalo kwa ushindi, inatupasa tulitunze gari letu na kuliweka mafuta ya kutosha kwa kumtegemea Kristo, ili tusije tukalemewa na safari njiani.